Mama uliojifungua kichanga, usilinganishe ukuaji wa kichanga wako na kichanga wa mama mwingine, au usilinganishe kichanga wako wa sasa, endapo kama na watoto wawili, watatu, wanne ambao walitangulia, usilinganishe ukuaji wao na kichanga wako wa sasa. Kwa nini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Nitakupa mfano hapa. Kuna moja ya wafuatiliaji wangu aliniuliza maswali. Huyu anaitwa Rosiana, anasema kwamba dokta, mwanangu ana miezi 10 hana hata dalili ya jino kuota. Lakini vile vile kuna mwingine yeye anaitwa Bitiamares, anasema kwamba je, mtoto mwenye mwaka mmoja hajaota meno na kutembea itakuwa ni tatizo? Nafikiri anamaanisha kwamba mtoto wake hajaota meno lakini vile vile hajaanza kutembea, na anauliza je, ni kawaida? Ukweli ni kwamba mama ambaye unalea kichanga, kuna mambo ya kujiuliza kabla hujaanza kulinganisha kichanga wako ukuaji wake na mtoto mwingine ambaye ni kichanga wa mama mwingine. Jambo la kwanza la kujiuliza, je, wakati unajifungua mtoto huyo, huyo mtoto alilia kwa wakati? Hakuchelewa kulia? Ile score ambayo huwa tunaiweka ilikuwa vizuri, kulikuwa hamna shida? Jambo lingine la kujiuliza, je, mtoto wako alizaliwa na ulemavu wa aina yoyote au magonjwa ya kuzaliwa nayo, kwa mfano ugonjwa wa moyo au labda kuna tundu kwenye moyo. Hili linaweza kapelekea ukuaji wa mtoto kuweza kurudi nyuma. Lakini mambo mengine, kuangalia asili yenu kwa mume wako, lakini vile vile na upande wako wewe, kwamba mna asili ipi ya kuchelewa kwenye ukuaji baadhi ya vitu. Unaweza kumuuliza mama yako, ukamuuliza mama mkwe na vitu kama hivyo. Lakini vitu vingine vya kujiuliza ni malezi ya huyo mtoto. Mtoto anapata lishe ambayo inatakiwa? Maana inawezekana mtoto wako unampa maziwa ya ng'ombe, hapati lishe ya kutosha, anakula kama mtu mzima mara tatu tu kwa siku na yuko chini ya mwaka mmoja. Jambo lingine la kujiuliza, je, huyu mtoto anapata muda wa kucheza na watoto wengine au kupata, yani kuwa kwenye jamii, amezungukwa na watoto wengine ambao wanamchangamsha, wanaweza wakaongea naye hata kama haongei, au yuko kwenye mazingira ambayo yamefungiwa. Wazazi mko busy, mmemwachia mfanyakazi, na labda huyo mfanyakazi yeye anaweza kulea watoto vizuri, lakini hana muda wa kuongea sana na mtoto, yuko busy, mmempangia mikazi mingi, anakaa na deki, nyumba, majumba yenyewe makubwa, na wakati mwingine manguo ni mengi, hapati muda wa kukaa na mtoto akacheza naye. Kwa hiyo mwisho siku anampa tu lishe yake, kama ni maziwa ulikamua, maziwa sijui ya kopo au maziwa yako uliyakamua ulimwachia, anayapasha, mwisho wa siku anampa mtoto na amekamilisha majukumu yake. Hivyo ni vitu vya kuweza kujiuliza, je, viko sawa? Nitatoa mfano hapa. Tunasema kwamba mtoto meno yanaweza kaanza kuota akiwa na miezi 5, lakini vile vile mpaka miezi 12. Kwa hiyo inategemeana kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine. Kuna mtoto mwingine miezi 5 tu meno ya chini mawili yale yanakuwa yameanza kuota. Lakini vile vile baada ya miezi miwili, labda akiwa na miezi 7, miezi 8, meno ya juu mawili nayo yanaota. Kuna mtoto mwingine yeye ana meno ya chini yanaanza kuota akiwa na miezi 7. Mwingine miezi 8, mwingine miezi 10, mwingine mpaka miezi 12 ambayo ndio mwaka mmoja, kama walivyouliza hawa maswali kwamba mtoto wao amechelewa kuweza kuota meno. Lakini vile vile kwenye upande wa shingo kuweza kukaza, kuna baadhi ya watoto wao miezi 5 shingo ishakaza, lakini wengine miezi 6. Kikawaida tunasema kwamba watoto walio wengi wanaweza kutambaa miezi 9 ile. Akikamilisha tu ile miezi 9 anaweza kutambaa. Lakini kuna baadhi ya watoto wenyewe hawatambai kabisa, anatembea kwa kujishikiza kwenye vitu na mwisho wa siku anakuja kuwa anatembea, lakini ile hatua ya kutambaa haipitii. Kuna baadhi ya watoto wa namna hiyo. Lakini vile vile kwenye kuongea yale maneno mama baba, wengi wao tunasema akifika miezi 9 anaongea neno mama au baba, ni rahisi kuweza kuyaongea. Lakini kuna baadhi ya watoto hawaongei mpaka wanakamilisha mwaka mmoja mpaka na miezi 5, mwaka mmoja na miezi 3 hawaongei. Utakuta mtoto anatembea, ukijiuliza maswali yote unamlisha vizuri, alizaliwa vizuri, hana ugonjwa wowote, hana shida yoyote ile ambayo inampelekea ukuaji wake urudi nyuma. Lakini vile vile yeye huyu mtoto amekaa katika sehemu ambayo labda kuna mwingiliano mkubwa wa watoto wengine ambao wanaweza kuongea nao, lakini yeye haongei, anatembea tu, amefikisha mwaka mmoja na miezi 3 haongei, au anaongea tu yale maneno mawili, mama baba, mwisho. Hawezi kuunganisha sentensi mbili au akatengeneza labda maneno mawili matatu, haunganishi.
Na kuna mtoto mwingine unakuta amekaa mazingira tu mazuri, unamlea vizuri, hakuna shida, yeye anaweza kuongea ila kutembea hatembei mpaka amefikisha mwaka mmoja anatambaa tu, mwaka mmoja na miezi miwili anatambaa tu, hatembei, au ndo ameanza kujishikiza kwenye vitu, kitu ambacho unaona kama amechelewa. Kuna huo utofauti ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ukienda hospitali, unapoenda kliniki, hakikisha unauliza maswali haya kwa manesi au madaktari ili waweze kujibu majibu ambayo ni sahihi, kuliko kujilinganisha unajipa stress ambazo si za kawaida. Kwa hiyo kwa mfano huyu anaitwa Rosiana, baada ya kama ya muda fulani alikuja kunitafuta, nafikiri baada ya siku chache alikuja kunitafuta akaniambia, kwanza nilimwambia, alivyouliza kwamba mtoto ana miezi 10 hata dalili ya kuota jino haipo, nilimwambia kwamba yataota tu. Lakini baada ya kama siku tatu, nadhani siku chache, akasema sawa, asante, jana nilivyokuwa kuna muda akawa analia, nikaona kajino kameanza kuota, inafurahisha. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba meno yanaweza kuota mtoto akiwa na miezi 5, miezi 6, 7 mpaka miezi 12. Wengine wanakuwa wamechelewa miezi 12 au mwaka mmoja meno yanaanza kuota, ni kitu cha kawaida. Kutambaa, kuna baadhi ya watoto kama nilivyosema hawatambai kabisa, au kuna wengine hawatambai kama vile wanyama wa miguu minne wanavyotembea, unakuta anajivuta. Hiyo ni kawaida kwa baadhi ya watoto. Lakini kuna kitu kingine cha kujiuliza, je, mtoto wako ana uzito mkubwa wa kupindukia? Kama ana uzito mkubwa wa kupindukia, kuna baadhi ya vitu vinachelewa. Kwa mfano kutembea, anaweza kachelewa. Kuna baadhi ya watoto ni waoga, anaweza sitembee mapema, akajishikiza kwenye vitu, mwisho wa siku akaja kutembea akiwa na mwaka mmoja, hata na miezi 5, 6 na kuendelea. Kwenye issue ya kuongea, mara nyingi hii ina mahusiano makubwa sana na malezi. Yaani unapokaa kwenye jamii, mtoto ambaye anakaa na watoto wengi, labda ana dada zake, kaka zake anaongea nao, au ana watoto wengine ambao wako pale mtaani, ana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuongea na kuanza kujamiana vizuri ukilinganisha na mtoto ambaye amejifungia, ambaye ameachiwa mfanyakazi. Unakuta mfanyakazi ameachiwa kazi nyingi, anafua nguo, ana majukumu kibao, lakini mwisho wa siku mfanyakazi sio muongeaji. Kwa mwisho wa siku mtoto wako hana uhusiano na jamii, hana muingiliano na jamii. Mwisho wa siku mtoto lazima achelewe kuongea. Anaweza kufika mpaka miaka 2 anaongea tu maneno baba mama, hawezi kuunganisha zile sentensi na kupiga story. Lakini vile vile kuna watoto wengine unakuta ana mwaka mmoja na nusu anaongea maneno mengi sana, kiasi kwamba hata akija mtu mgeni, kama kuna kitu alikuwa anataka amfanyie, anaweza kueleza vizuri kwa wazazi wake. Kwa hiyo hizi zote zinaweza kuathiri ukuaji wa mtoto kwa namna moja au nyingine, iwe kutembea, manake ufanyaji kazi wa viungo, lakini vile vile hata ile tabia ya kusocialize, tabia ya kuweza kujamiana na wengine. Mama, kama unataka mtoto wako akue vizuri kwenye nyanja zote, ni vyema kuweza kuhakikisha kwamba kwanza anapata lishe ambayo iko bora, lakini vile vile usimpe maziwa ya ng'ombe mtoto akiwa chini ya mwaka mmoja. Lakini kitu kingine, hakikisha kwamba mtoto anakaa na watoto wengine. Kama wewe ni mtoto wako wa kwanza, uko busy na kazi, basi mpeleke kindergarten, kwenye shule fulani ambayo kuna watoto wengine ambao wa rika lake ambao wanaweza kukaa nao wakacheza wakabadilishana mawazo na vitu kama hivyo kwenye ile hali ya utoto. Lakini ukimfungia mtoto anashinda anachezea magemu, anaangalia TV, mwisho wa siku mtoto wako ukuaji wake utakuwa si mzuri sana, haswa kwenye upande wa kuzungumza na kuongea au kujamiana na watoto wengine. Kwa hiyo mtoto pia shingo yake inaweza ikachelewa kuweza kukaza, na ukuta amefika miezi 6 haijakaza. Ukajilinganisha na mtoto mwingine ambaye labda amefikisha tu miezi 5 au miezi 4 na nusu, shingo yake imeanza kukaza. Hii inaweza kuathiriwa kama nilivyosema na asili yenu huko nyumbani, lakini ambao ni vinasaba. Lakini kuna kitu kingine, kwa mfano namna unavyomlea mtoto wako, namna unavyomlisha, kama kuna magonjwa, lakini vile vile namna ambayo huyu mtoto unamweka, hiyo inaweza kuasili pia katika ukuaji wa viungo vyake, lakini vile vile na afya yake ya kiakili au na afya kiujumla. Jambo lingine ni vyema kuhakikisha kwamba mtoto wako unamfuatilia kila hatua, uotaji wa meno, lakini vile vile kutambaa kama hatambai, lakini vile vile ujiulize maswali, kwa nini huyu mtoto hatembei, ameshavuka mwaka mmoja, hasimamii vitu. Ni vitu vingi sana vya kuweza kujiuliza na usijilinganishe. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, kwa nini nimesema mtoto chini ya mwaka mmoja hairuhusiwi kuweza kumpa maziwa ya ng'ombe? Ni vyema kuhakikisha kwamba labda unampa maziwa ya kopo au maziwa yako. Kama kuna changamoto basi utatumia maziwa ya kopo, lakini si maziwa ya ng'ombe. Sasa kama unajiuliza madhara ya maziwa ya ng'ombe Kwa kichanga au mtoto chini ya mwaka mmoja ni yapi? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na madhara ya maziwa ya ng'ombe kwa kichanga ambayo yuko chini ya umri wa mwaka mmoja. Kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.